Kamati ya Uchumi, Mipango na Fedha katika wilaya ya Kaliua mkoani Tabora imeuagiza uongozi wa kata ya Uyowa kuandaa taarifa ya matumizi ya fedha na mwenendo wa ujenzi wa kituo cha afya Uyowa. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Lufungija alipotembelea kukagua mradi wa ujenzi wa kituo cha afya akiwa na wajumbe wa kamati ya uchumi, mipango na fedha. Amesema serikali ilitoa milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katani humo, ambapo amesikitishwa na uongozi wa kata kutokuandaa taarifa ya mwenendo na namna utekelezaji wa mradi huo unavyoendelea.
Tulifika kwa maana ya kuja kukagua, lakini kile ambacho tumekutana nacho ni tofauti kabisa na matarajio yetu. Tulitamani kuona thamani na maendeleo ya mradi huu, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais amekusudia kuwakomboa wananchi wa Uyowa na kata jirani kwa kuleta mradi huu, sisi ambao pia tupo kwa niaba pia ya kwake huku, ni jukumu letu sasa kuitaarifu serikali nini kinafanyika. Lakini tumefika hapa tumekuta mradi hauna maandalizi, na kama hakuna taarifa, imani yetu kwamba sasa tunatoka, tuondoke mkiwa mnajua wataalamu kwamba sisi hatujafurahishwa. Lakini la pili, tutarudi hapa kuja kukagua mradi huu. Tunachotaka tukute taarifa za kina kuhusiana na maendeleo ya mradi huu, taarifa za kina na ziwe za wazi na ziwe taarifa za kweli ambazo zitajitosheleza. Ikumbukwe kwamba ilishawahi kutokea tena, tulikuja kwenye mradi huu huu hatukukuta maandalizi.
Jina naitwa Samson Clementi, mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Uyowa. Ndugu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua, ujio wako kwanza mimi umenitia moyo, kwa sababu ninyi kama viongozi wa ngazi ya wilaya mnapokuwa mkifuatilia miradi hii, miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan ameweza kuitoa kwetu Uyowa hapa, kwanza sisi tulifurahia sana. Kwa hiyo ina maana kwamba naomba ile kamati inayohusika hapa kwa ajili ya usimamizi, kwa kweli muwe waaminifu, kwa sababu hii inatia aibu. Kama ugeni mkubwa wa namna hii unakuta maandalizi hayapo, na tena kama alivyoeleza mwenyekiti wetu wa wilaya kwamba ni mara ya pili. Basi niombe tu mwenyekiti, mnapoondoka na msafara wako, mimi nitabaki na kamati yangu hii ili tuweze kuyaweka mambo vizuri.